Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia katika channel hii. Asante kwa kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lakini shukrani pia kwako ambaye na kwa mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi katika channel hii ya JAhctive TV. Nikusigusa alama iliyoandikwa neno subscribe ambayo itakufanya wewe uwe mwanafamilia na kuendelea kuwa miongoni mwa wale ambao watapata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuzidondosha hapa. Lengo kubwa na la zaidi ni wewe kuhakikisha kwamba unaendelea kuhabarika na kile ambacho tunakuwa tukikizungumza hapa ama tukikiweka hapa kupitia channel hii ya JAhctive TV. Kubwa zaidi za kimichezo ndizo ambazo zinahusika, na mwisho wa siku basi unaweza kufahamu mengi zaidi ambayo tunakuwa tukizungumza hapa. Lakini kikubwa ambacho kinazungumzwa ni ushindi wa Young Africans hapo jana, ambapo tuliweza kushuhudia Young Africans wakipata ushindi na kutakata pale Mkwakwani Tanga katika mchezo wa nusu fainali wa ngao ya jamii dhidi ya Azam FC. Na hii tunaweza tukasema kama Young Africans wamezidi kuendeleza ubabe mbele ya Azam baada ya kuwakunguta tena, ikiwa tu ni baada ya kumalizika kwa msimu uliopita walipotandika kwa bao 1-0 katika mchezo wa fainali ya kombe la FA na Yanga wakaweza kubeba kombe hilo mbele ya Azam. Safari wamewapiga tena katika nusu fainali ya ngao ya jamii, ikiwa ni mchezo wa kufungua pazia la ligi, na sasa Young Africans watasubiri mshindi kati ya Simba hii leo ama Singida Fountain Gate ambao watakwenda kukutana nao katika mchezo wa fainali. Ni mchezo ambao ulikuwa wa aina yake, mchezo wa kuvutia, mchezo wa kugawana vipindi, na ambapo tuliweza kuona dakika ambazo ziliweza kuchezeka kama dakika ambazo vile ambavyo Azam waliweza kucheza vizuri katika kipindi cha kwanza, lakini Young Africans wakaja kubadili mfumo kipindi cha pili na mwisho siku wakaweza kupata ushindi. Tunazungumza bao la Stephane Aziz Ki dakika ya 84 ya mchezo, lakini pia bao la Clement Mzize Clementino dakika ya 89 ya mchezo. Ni dakika 5 pekee zilitosha kabisa Young Africans kuweza kutakata kupata ushindi wa mabao mawili kwa mpigo kabla ya kutamatika kwa mchezo wa hapo jana. Lakini kubwa pia ni mshambuliaji chipukizi wa klabu ya Yanga Walid ama Clement Mzize amesema anataka kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara. Pengine huu unaweza kuwa wakati mzuri wa Mzize kupata nafasi baada ya kuondoka kwa mshambuliaji hatari wa klabu hiyo Fiston Mayele. Mzize mara baada ya kufunga goli lake hapo jana, akizungumza anasema siku zote mshambuliaji hapimwi kwa jambo lolote lile uwanjani zaidi ya kufunga. Mshambuliaji akifunga ndio anakuwa ametimiza jukumu la msingi, na wewe binafsi pia kama mshambuliaji unakuwa umetimiza jukumu lako la msingi uwanjani. Binafsi nataka msimu ujao niwepo kwenye orodha ya wafungaji. Hayo ndiyo malengo yangu ambayo nina deni kubwa kuyatimiza, maana mshambuliaji anapimwa kwa kufunga na mimi nataka kufunga mabao mengi zaidi. Akizungumza Clement Mzize mara baada pia hapo jana kuweza kupachika bao moja ambalo lilisaidia timu hiyo basi kuweza kushinda mabao 2-0. Sasa wametangulia fainali na wanasubiri mshindi wa hii leo. Lakini hata hivyo tufahamu kabisa Skudu Makudubela pia ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kupata majeraha dakika za mwanzoni kabisa kunako dakika ya 7 ya mchezo, ambapo hata hivyo mara baada ya majeraha hayo yalimlazimu kutoka nje ya nafasi yake kuchukuliwa na Crispin Ngushi ambaye hata hivyo naye alitolewa kunako dakika ya 65 akionekana kabisa kwamba ameingia, lakini watu wengi wakisema hakuwa na msaada kwa wakati huo. Sasa klabu ya Yanga imetoa ufafanuzi juu ya kiwango cha jeraha alilopata winga wake Mahlatse Makudubela Skudu aliyeumia dakika ya 7 ya mchezo nusu fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Azam na kushindwa kuendelea na mchezo, ambapo ripoti ya awali ya daktari wa klabu hiyo Moses Etutu inaeleza kwamba Skudu kwa sasa anaendelea vizuri baada ya kupewa dawa ya kupunguza maumivu. Dr. Moses anasema kuwa baada ya dakika 24 ndio wataweza kujua kama jeraha la goti alilopata Skudu Makudubela ni kubwa au linahitaji vipimo zaidi au ni mshtuko tu wa kawaida ambao anaweza kurejea uwanjani baada ya mapumziko ya siku 2. Asema tumepata na tumempa dawa ya kutuliza maumivu na anasema anajisikia vizuri sasa, lakini ni ngumu kusema kuwa yuko sawa mpaka masaa 24. Hapo ndipo tutajua kama goti lake limedhurika kwa kiasi gani, alafu tutaweza kujua kwamba atakaa nje kwa muda gani. Akieleza hivyo Dr. Moses Etutu ambaye ni daktari wa klabu ya Young Africans. Lakini licha ya hayo ambayo yanaendelea, taarifa kwamba kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi naye pia amekiri kutokuridhishwa na baadhi ya viwango ambavyo wameonyesha wachezaji hapo jana katika mchezo. Utashuhudia pia kwamba jana Young Africans waliweza kushinda, lakini kipindi cha kwanza kiliwafanya mashabiki wengi wa Young Africans kuamini labda pengine watashindwa kutakata ama kufua dafu katika mchezo huo, huku pia kocha Miguel Gamondi akisema kwamba hakuridhishwa na baadhi ya viwango vya wachezaji ambavyo wameonyesha katika mchezo hapo jana, na anataka kwenda kulifanyia kazi kuhakikisha kwamba wachezaji ambao wanapewa nafasi, ambao wanaaminika, basi wanafanya jambo ambalo linakuwa ni jambo jema ambalo kila mmoja anatamani kushuhudia kile ambacho kinafanyika. Miongoni pia mwa wachezaji ambao kocha Miguel Gamondi amesema kwamba hakuridhishwa na kiwango ambacho amekionyesha ni pamoja na Crispin Ngushi ambaye alianzia bench lakini aliingia dakika ya 7 kuchukua nafasi ya Skudu Makudubela ambaye aliweza kuumia dakika ya 7 ya mchezo. Lakini pia Faridi Musa Malik naye pia ambaye alianzishwa katika kikosi hicho basi hakuweza kuonesha kile ambacho kocha Miguel Gamondi alikitarajia, akikiri kwamba wachezaji ambao wanapewa nafasi wanapaswa kutumia nafasi ambazo wanatakiwa kuwa nazo, kwa sababu mwisho wa siku lazima kila mchezaji ajue kabisa kwamba ametumwa kufanya nini uwanjani. Mchezaji mwingine pia ni Mudathiri Yahya Abbas. Kocha Miguel Gamondi asema kwamba licha ya kumpa nafasi lakini bado hajaonyesha kile ambacho alikuwa akikitarajia katika mchezo wa hapo jana. Kwa hiyo wana kazi kubwa ambayo bado wanatakiwa wafanye ili mwisho wa siku kutengeneza basi imani kwa kocha Miguel Gamondi. Kama amewaamini na kuwapa nafasi, lazima waoneshe kwamba nafasi hiyo wanaifanyia kazi kweli kweli. Khalid Aucho pia jana kocha Miguel Gamondi anasema pia hakumvutia sana katika swala zima la uchezaji. Kwa hiyo mwisho wa siku basi lazima ajue kabisa kwamba ana kazi kubwa ya kufanya ili aweze kumridhisha, kwa sababu amempa nafasi, ana imani kwamba anaweza kufanya vizuri zaidi ya hivyo ambavyo alikuwa akifanya jana. Katika kipindi cha kwanza alionekana kukamatwa kweli kweli na Faisal Salum Feitoto, Sospeter Bajana sambamba pia na James Akaminko. Viungo hawa katika dimba la kati la Azam walionekana kumshika kweli kweli Khalid Aucho Daktari, na mwisho siku kutoshindwa ama kushindwa kuonesha vile vitu ambavyo mashabiki wengi wa Young Africans walivizoea kwa Khalid Aucho, lakini pia kocha Miguel Gamondi alitarajia kutoka kwake. Lakini hata hivyo kocha Miguel Gamondi hakusita tu kusifu pia ubora wa backline yake ama safu yake ya ulinzi ambayo inaongozwa na goalkeeper Djigui Diarra, lakini pia Yao Yao sambamba pia na Joyce Lomalisa, Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Bacca ambao walikuwa katika eneo la ulinzi, akilisifu kwamba lilicheza vizuri na mwisho wa siku wamefanya kile ambacho aliwatuma kuweza kuzuia mashambulizi ya waamini ya Azam ambayo walikuwa wakifanya katika lango lao. Kwa pia safu ya ulinzi amesema ilikuwa vizuri. Hata hivyo bado anaendelea kulia na safu ya ushambuliaji Kennedy Musonda sambamba na wenzake ambao pia hata hivyo hawakuonesha kile kitu ambacho alikuwa akikihitaji Miguel Gamondi. Lakini pia kimsifu Stephane Aziz Ki ambaye ametokea bench na kuja kufanya maajabu sambamba pia na Clement Mzize ambao hawa pia waliingia kutokea bench, lakini mwisho wa siku ndio ambao waliamua mchezo wa hapo jana, akihitaji basi mwisho wa siku kuendelea kufanya vizuri zaidi katika michezo ambayo inafuata. Kwa hiyo tusubiri tuone pia kikosi kitapangwa vipi ama kitasukwaje kuelekea katika mchezo wa fainali, aidha kukutana na Simba ama kukutana na Singida Fountain Gate, ndicho ambacho kinasubiriwa kwa sababu mchezo wenyewe unataraji kuanza mapema kabisa hapo Jumapili, mchezo wa fainali. Kwa hiyo tusubiri tuone vile ambavyo mambo yatakuwa. Na maoni pia ya kocha Miguel Gamondi, unatazama vipi? Je, ndio ameanza kukwama, anatafuta sababu, ama unaona kabisa kwamba atakwenda kutoboa katika kile ambacho anakifanya? Tutuambia kupitia channel hii. Maoni yako ni ya muhimu sana, usisite kutuandikia hapa na sisi tutatazama maoni yako na kuyazingatia na kuyasoma katika taarifa yetu inayofuata ya hapo baadaye. Kumbuka ni JAhctive TV, endelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali kwa sababu sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.